Sisi tunataka wale ambao wanakuja kuomboleza na sisi kwamba wajue kwamba Trans Nzoia iko na gavana, na gavana ni mtu ambaye amechaguliwa na watu kulingana na katiba ya Kenya. Unaweza kuwa uko na maoni yako tofauti kuhusu hadhi ya gavana, lakini sheria ni sheria. I'm the governor here, na mimi ndio nitakuwa host siku hiyo. Tunataka watu wakuja na heshima, wasituletee kiherehere na kisirani. Hapana, wakuje tu, wakuja waomboleze marehemu Chebukati, azikwe, apewe mkono wa buriani na aende salama. Wale ambao wanataka mavita za kisiasa wangojee, kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza kukutana kwenye ulingo wa siasa na tupambane. Wale ambao wanapanga kubeba watu na malori, sisi tamaduni zetu na sheria zetu kama Waluhya huwa hatubebi watu kuja kuomboleza. Mtu anaenda kuomboleza kwa hiari. Jana kuona watu wamebeba toa magari ya shule kwenda kubeba watu kutoka wapi kutoka wapi, waende wajaze watu kwenye mazishi, pia sio jambo la busara. Wale watu ambao umewabeba kuwapeleka kwenye matanga, nao kwa wameleta kwenda kwa matanga, umeleta tu gari, umewapatia fedha. Unawapatia fedha na lengo gani? Kama wanataka umewakaribisha kwenda kwa matanga ambayo sio yako, sio umefiliwa, umeleta gari watu waende kwa matanga, uko na nia gani? Sisi tunataka tukue na amani siku hiyo, na tukue pia na heshima, watu waheshimiane. Wale ambao pia wanamheshimu rais wasilete fitina hapa na watu kuja kufanya heckling. Maana hawana monopoly ya ujinga. Pia kuna watu pia wanaweza kuwa na ujinga. Haya mambo mengine ambayo watu wanasema kwamba kutakuwa na labda cheche za maneno na ugomvi katika yale mazishi, mimi kama gavana kabisa naomba watu wetu na wageni wetu mkuje kama wageni na mgeni lazima pia waheshimu wenyeji. Tukianza kupimana ubabe wa kisiasa, nafikiri mambo hayatakuwa mazuri. Na mimi sitaki mtu akuja aniuzie mimi atakuja kutuuzia uoga. Hiyo nayo pia hakuna. Tukuje tu tuna heshima tu, maana heshima pia sio utumwa. Ukuje kama ni mgeni utulie. Maana nimeona tabia za viongozi wengine ni kwamba ukienda kule kwao ni watu watulivu sana. Hawaongei. Hata juzi bwana Cheptumo, Mheshimiwa Cheptumo alikuwa kule Baringo, hakukuwa na shida yoyote, hakuna mbukusu alienda kupiga kelele huko. Lakini utapata mtu anatoka labda Kiambu anakuja kupiga kelele hapa. Na kule Kiambu kule kwenye kule kwa apige kelele huko. Kwani imekuwa kwamba Uluyani ni mahali watu kuja kuleta mzaha wa kisiasa? Hiyo sio tabia zetu hizo, na sisi hatutakubali hiyo. Watu tu wakuje waomboleze Chebukati na warudi. Wale wanataka kulala hapa walale, lakini wasikuja hapa kuja kuleta, ni kama wanaona watu wengine ni wajinga. Unajua kuja kutukana na tembea unatukana wale watu wote ambao mimi naongoza kama tuangazi. Usijidanganye kwamba labda ukinitusi mimi kuna watu ambao wanafurahia. Hapana. Ukinitusi.